Fungua na mimi kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa 52 mpaka 55.
Luka 8 mstari wa 52. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombelezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula.
Amen. Leo Mungu amenipa neno, nasema kuviamsha. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha yetu vinaonekana kama vimekufa, na kuna muda huwezi ukaviombea tena hivyo vitu. Ukisikia wengine wanaviombea, hiyo prayer point wewe unaipita, hutamani kuiombea tena, kwa sababu ulishaiombeaga sana, hafu havijawahi kutokea kwenye maisha yako. Hivyo vitu kwako ni kama vimekufa. Kuna watu wakisikia watu wanaombea ndoa, hiyo prayer point yeye haiombei tena, kwa sababu alishafanya mifungo yote, alishafunga mifungo yote, alishatoa sadaka zote, alishafanya kadri kinachowezekana, lakini hakuna tena kwake. Kuna mtu swala la kazi kwake haliombei tena, kwa sababu ameshaombea, ameshatembea na bahasha mpaka bahasha ina mikono yake. Unajua bahasha ukiishika sana kwenye vidole kule vinatoboka. Kuna kipindi unaomba kazi, kila ofisi inakuja, yule secretary akifika anasema, umerudi tena kaka, ni wewe? Naambia ni mimi. Anasema bado jina lako halijaitwa. Sasa unajua hii kazi watu hawastaafu au hii ofisi watu hawastaafu. Lakini inafika kipindi unachoka na kitu ambacho unakiomba, na iko kitu kwako ni kama kimekufa. Ninataka nikwambie katika huu mwezi wa 7 Mungu anaviamsha tena. Wakati vinaonekana vimekufa kwa wengine, Mungu kwake havijafa. Mungu kwake bado vinaishi. Kwenye Ufunuo kuna sehemu anasema unaonekana umekufa ila unaishi. Anasema unaonekana ni masikini na dhaifu, lakini wewe ni tajiri. Yaani manake wanadamu kwa muonekano wako wanaweza wakakuona wewe ni masikini na dhaifu. Lakini kwenye Ufunuo wa Yohana, Yohana anaandika anasema lakini, kwenye mabano akaweka lakini ni tajiri. Manake kuna muonekano wa kimungu anaokuona, sio muonekano wa wanadamu wanavyokuona. Wakati watu wamekusema umekufa katika hiko ambacho unakifanya kimekufa, biashara yako imekufa, kwa Mungu iko kitu hakijafa, kwa Mungu iko kitu kina uhai. Na leo niko nikwambie, God is about to do something this morning. Yaani sijui, kuna muda unaingia kwenye uwepo wa Mungu, you feel the presence of God. You feel the presence of God. Jana nilitoka kwenye redioni saa 6 usiku. Nikamwambia Alex tuende nyumbani. Nikamwambia Alex tunaenda reality kuomba. Tukakaa mpaka saa 9. Nikamwambia Alex kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kesho. Something is about to be done today. I'm telling you, vitu vyako vilivyolala kwa muda mrefu leo vinaamka. Leo vinaamka. Biblia inasema alipofika Yesu akasema hajafa ila amelala. Yesu hakutaka kuangalia kusikia stori zao wanasemaje kuhusu mtoto wa Yairo. Yesu alienda kinyume na maneno waliokuwa wanayasema. Wakati wanasema mtoto amekufa, Yesu akasema mtoto hajafa, mtoto amelala. Lakini kiukweli mtoto hapumui, mtoto amekufa. Ukimpima mtoto mpaka wanasema amekufa, maana yake kuna uthibitisho amekufa. Alafu Yesu haendi na hawa maneno yao wanavyosema. Yesu anakataa mauti, anasema amelala. Anapokuja Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu haioni mauti, kwa sababu Roho Mtakatifu ni juu ya mauti.
Mauti ni roho. Maanake kuna roho ya Mungu inaondoka, ndipo mauti inapata nafasi kuingia. Lakini Yesu alishinda kifo na mauti. Mauti ambayo iko kwa kijana, kwa binti, haina nguvu zaidi ya Yesu, kwa sababu Yesu ndiye uzima mwenyewe. Ukisoma kwenye Mwanzo, Yesu, Mungu akaumba mwanadamu akamtengeneza, akawa na nafsi na mwili, lakini bado ilikuwa sio mtu sahihi, sio mtu kamili. Bado ilikuwa ni maiti, ingawa imetengenezwa. Kilichosababisha kiitwe kitu hai ni pumzi ya Mungu iliyopuliziwa ndani yake. Manake chochote ambacho hakina pumzi ya Mungu, hiko kitu kimekufa. Anayetoa pumzi ya uhai ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu atakapokuwepo, hata kama kitu kimekufa kwa muda mrefu, hiko kitu kimelala tu mbele zake. Mungu haioni maiti kama watu wanavyoiona maiti. Mungu haoni kazi yako kuzikwa kama watu wanavyoiona. Acha watu wacheke sana, kwa sababu mtazamo wao sio mtazamo wako. Kadosh, kadosh. Holy, holy. God is about to do something today. There is a power that God is about to release to you today. Ukitoka hapa utakuwa una ushuhuda wa kitu ambacho unasema Jumapili hii na mwezi huu wa 7 kuna kitu kimefufuka kwenye maisha yangu. I wish to start praying. Lakini ngoja tusome kwanza. I'm telling you, the presence is heavy. Wingu lake ni zito leo. Yaani wingu lake ni zito. I'm telling you. Lord help me. Ukisoma katika kitabu hiki cha Luka, Yesu alikuwa ametoka katika nchi ya Wagerasi. Mnakumbuka kuna yule mtu alivuka ng'ambo, akawa ameenda akakutana na mtu aliyekuwa na mapepo mengi, aliyekuwa anakaa makaburini, mnakumbuka eh? Anajichana chana. Na ikopo mtu mgeni huwezi kuingia katika ile nchi. Yesu akaenda akamfungua. Alipokuwa anarudi, alipokuwa ametoka katika ile kando ya ule mji, makutano mengi wakamfuata. Alafu kuna kitu kimoja kilitokea. Biblia inasema akatokea mtu mmoja anaitwa Yairo, mkuu wa sinagogi. Akamfuata Yesu akamwambia, kijana wangu yuko katika kufa, ninakusii, ninakuomba twende nyumbani. Si mnakumbuka? Ukisoma milango ya juu hapo, kuanzia mlango wa 40, nani mstari wa 40 na 42, inamuelezea Yairo. Kwa hiyo Yesu akamheshimu Yairo. Na ninaamini alimheshimu kwa sababu ya title yake, kwamba huyu mtu ni mkuu wa sinagogi, ni kuhani Yairo. Lakini kuhani ameshindwa kumwombea mtoto wake. Anamtafuta Yesu ambaye hata makuhani wanampinga. Ujue elimu zetu au title zetu hazimfanyi Yesu kufanya kazi ndani yetu. Hizi title ni za duniani tu. Usitafute title, mtafute Mungu akae ndani yako. Nguvu ya Mungu ikiwepo ndani yako, hata kama hauna title, Mungu atakupresent sehemu ambapo watu wana title. Usitafute cheo, mtafute Yesu anayetoa vyeo. Usitafute kuwa mkuu, mtafute Yesu anayetoa ukuu. Usitafute kujulikana, mtafute Yesu atakayekufanya ujulikane. Yesu anamkataza kuingia na kufanya chochote miongoni mwa Mafarisayo na makuhani kwa sababu wanampinga, lakini wanajua litakapokuja swala la vitu kufa, anayeweza kufufua ni mtu mmoja tu, ni huyu Yesu tunayemkataa. Wanaweza wakakukataa na kukutenga na kukuweka mbali, usipate shida. Mungu atatengeneza kisa heshima yako irudi katika shida zao. Ofisini wanakusema vibaya, let them talk. Ofisini wanakusababishia mambo mabaya, let them do what they do.
Hiko ni kisa Mungu kukuleta katika nyumba ya Yairo. Kuna muda kijana wao atataka kufa, watajua tu atakayeweza kusababisha mauti sitokee ni mtu mmoja tu anaitwa Mariam, ni mtu mmoja tu anaitwa Dennis, ni mtu mmoja tu anaitwa Betha, ni mtu mmoja tu anaitwa Weja, ni mtu mmoja tu anaitwa Materu. Bila yeye hiki kitu kinakufa. Ujue Mungu amekukaribisha kwenye nyumba za watu waliokukataa mwanzoni. Unadhani Yesu aliomba invitation kwa Yairo? Yesu hakuomba invitation kwa Yairo. Unadhani Yairo baada ya huu muujiza watu walimwamini kwa kiwango gani Yesu alikuwa anamkataa? The Bible says Yairo akamwambia, binti yangu ana miaka 12. Amefikisha miaka 12 na yupo katika hali ya kufa. Twende nyumbani ili ukanisaidie binti yangu asife, huyu binti mdogo. Na Biblia inasema alipokuwa anaenda njiani, ukisoma 45 46 mstari, watu wakamsonga, mkutano ukamsonga. Na Yesu kwa sababu mkutano umemsonga hakuweza kuendelea kwa ile spidi aliyokuwa anaendelea nayo. Yesu anatakiwa awahi kabla mtu hajafa. Alafu kuna kitu kinatokeza katikati. Wakati watu wamekaa wanasubiria muujiza wa Yesu utokee, Yesu akachelewa, hatokei. Ikapelekea mpaka mtoto akafa, lakini Yesu hakutokea kwa wakati. Muda mwingine kufa kwa vitu vyako havisababishi Yesu asifike kwenye iko kitu kilichokufa. Kitu kilichokufa haimaanishi Yesu ameondoka, ila Yesu bado yuko njiani kuja kwenye iko kilichokufa. Kufukuzwa kwako kazi haimaanishi Yesu amelisahau kusudi lako la wewe kufanya kazi. Yesu is about to come to your house. Bado Yesu yuko njiani anakuja. Lakini kuna kitu kilitokea kikanistaajabisha sana. Biblia inasema akatokea mwanamke wakati Yesu anasongwa songwa. Kumbuka Yesu anaenda kwa Yairo, alafu kumetokea mkutano katikati, wamemzuia. Lakini katika ile mkutano kuna mama mmoja alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Miaka mingapi? 12. Na Biblia inasema ameuza mali zake zote, amefilisika. Manake huyu mama ana uzima lakini ana mauti kwenye uchumi. Huyu mama ni mzima ukimwangalia, lakini ana mauti ya damu. Kwa miaka 12 anateseka. Alafu kuna mtoto wa Yairo kwa miaka 12 hajateseka, lakini mwaka wa 12 kuna mauti inamtaka. Kwa hiyo kuna watu wawili wana kesi moja. Nifuatie kwa makini sana. Wote wana miaka 12 katika kesi yao. Kuna mmoja kesi yake ya miaka 12 haikuanza mwaka wa 12. Mmoja kesi yake ya miaka 12 ilianza mwaka wa kwanza alipoanza kutokwa na damu. Amekaa na maumivu kwa miaka 12, hapati msaada. Amepoteza vitu vyote kwa miaka 12, hapati msaada. Alafu kuna mtu amekaa kwa miaka 12 hajawahi kupata tatizo lolote, hajawahi kupata shida yote, lakini mwaka wa 12 kuna mauti imeingia ndani yake. Kuna mmoja mwaka wa 12 anapata uponyaji, kuna mmoja mwaka wa 12 anapata mauti. Biblia inasema huyu mama anatoka na damu miaka 12, na Biblia inasema mtoto wa Yairo alikuwa na miaka 12 wakati mauti inampata. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna muda na majira, kuna vitu vinatakiwa vitokee Kwa watu wawili tofauti. Kuna mmoja mauti imemla kwa miaka 12, anatafuta msaada na msaada wake umefungwa katika mwaka wa 12 ambao Yesu anapita. Na kuna mwingine hajawahi kupata shida kwa miaka 12, lakini mauti imetengenezwa kwa mwaka wa 12. Kwa hiyo Yesu anatakiwa asolve kesi mbili ambazo ziko mbele yake, zimefungwa katika majira. Asipokuwa makini akakimbilia kwa Yairo, kuna mtu atavuka mwaka wake wa Yesu kumponya, ataendelea mwaka wa 13. Na asipowahi kwa Yairo, kuna mtu atapona, lakini kuna mtu atakufa katika mwaka wa 12. Ndio maana chochote kinachotokea kwenye maisha yako, ulimwengu wa roho una taarifa na iko kinachoenda kutokea. Wakati wewe unapoteza kazi, kuna mwingine anapata kazi. Wakati wewe unalia, kuna mwingine anamfurahia Mungu amempa mtoto. Wakati wewe unazika, kuna mwingine anazaliwa. Katika kila muda, katika majira ya ulimwengu wa roho, kuna jambo la kiroho linatendeka. Huyu mwanamke akasema hivi, nikigusa pindo la Yesu nitapona. Kilichomvutia ama kilichomvuta kwa Yesu ni imani iliyokuwepo ndani yake. Hivi ngoja nikuulize, unadhani Yesu alikuwa hajui kwamba kuna mwanamke katika hii njia atapita na kunigusa pindo langu? Unadhani kwa Yesu ilikuwa ni surprise? Eti tujiulize. Unadhani Yesu aliamua kujisimamisha pale ile eneo? Yesu afanye kazi, afanye chochote kwa mistake. Kila kitu kina taarifa yake. Ni wewe kujiconnect na Yesu. Unajua Mungu anaweza akaruhusu uingie gerezani. Usidhani Mungu amekusahau. Ni wewe kujiconnect katika hilo gereza. Mungu anaweza kusababisha ukafukuzwa kazi. Sio kwamba Yesu hana taarifa ya kufukuzwa kazi. Ni wewe kujiconnect na Yesu katika kufukuzwa kwako kazi. Huyu mama akasema, ninaamini nikiligusa pindo damu yangu itakauka. Sio aniwekee mikono, nikiligusa pindo. So kiwango chake cha imani kilikuwa ni kikubwa sana. Lakini kwa mtoto wa Yairo, mtoto wa Yairo hamjui hata Yesu. Inawezekana mtoto wa Yairo hajamuita Yesu. Imani ya uponyaji wa mtoto wa Yairo haikutoka kwa mtoto wa Yairo, ilitoka kwa baba yake. So the favor ya Yesu kwenda kwenye nyumba ya Yairo sio ya mtoto, ni imani ya baba yake. Kwa hiyo kama mtoto atapona, hatopona kwa sababu ya imani yake, atapona kwa sababu ya imani ya baba yake, sio imani yake. Lakini mwanamke atapona kwa sababu ya imani yake. Kwa hiyo Yesu anakuwa moved kwanza, sio kwa mtu anayetumia imani ya mtu mwingine. Yesu anakuwa moved kwa mtu anayetumia imani yake kuhusu yeye. No, hujanielewa. Nilipokuwa nasoma, nilikuwa najua kwamba Yesu aliamua kusimama kwa sababu tu ya mistake. Yesu anakimbilia mtu asife. Yaani Yesu anakimbia majira ya mtu asife mpaka amefika. Lakini anayemuita kwenda kumfufua sio yule ambaye anahitaji kufufuliwa, ila baba yake ndiye anayemlazimisha Yesu akamwahi mwanae kabla hajafa. Kwa hiyo Yesu anakimbia kwa sababu kuna sauti ya baba yake mtoto inayopiga kelele masikioni mwake kwamba niwaie kumfufua mwanangu, niwaie kumponya mwanangu kabla mauti haijaja. Na mauti inakimbizana na muda kabla Yesu hajafika awe amekufa. Lakini Yesu wakati anakwenda, kuna mtu hategemei imani ya mtu mwingine ili afanye muujiza, ila anategemea imani yake kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu anasimamisha kitu ambacho kilikuwa emergency kwa sababu kuna mtu anayetumia imani yake kuamini huyu Yesu anaweza akaniponya. Means maombi yako na imani yako yana nguvu kuliko mimi baba yako kukupelekea maombi yako kwa Yesu. It's easy Mungu kushuka na kushughulika na wewe kama imani yako ukaweka kwa Yesu kuliko imani yako ukaweka kwangu ndio niombe kwa Yesu. Ingetokea huyu mama anatokwa damu, mtu mwingine ndio angeenda kumwambia Yesu kwamba kuna mama anatokwa na damu, Hebu kafanye muujiza, Yesu asingesimama, Yesu angepita. Lakini kilichosababisha Yesu asimame, kwa sababu kuna mtu aliyetokwa na damu kwa miaka mingi, ametembea na mauti kwa miaka mingi, akaamini ingawa nina mauti natembea nayo kwenye uchumi wangu, ingawa nina mauti natembea nayo kwenye afya yangu, lakini ninaamini Yesu leo hii hawezi akapita nikamwacha hivi hivi. Kuna watu ambao leo hii kwa imani yako, haijalishi kuna mauti imekaa kwenye kazi yako kwa muda gani, haijalishi mauti imekaa kwenye huduma yako kwa muda gani, haijalishi mauti imekaa kwenye afya yako kwa muda gani, Yesu ninayemsema sasa hivi, ukiweka imani yako kwake, kuna uzima unaingia ndani yako. Inawezekana leo Yesu hakuja kwa ajili yako. Inawezekana leo Yesu alikuja kwa ajili ya Alex. Lakini unaweza ukamsababishia Yesu kabla hajafika kwa Alex akaanza kufika kwako kwanza. Kwa sababu kwa Alex lazima aje, kwa sababu neno lake ni kweli na amini, lazima alifike kwa Alex. Lakini wewe ukijua leo Alex ana upako wa Mungu kushuka kwake, umwambie Mungu, kabla hujafika kwa Alex, ninahitaji kushika pindo lako. Nina mauti kwenye ndoa yangu, ninahitaji tu kushika pindo lako, mauti itaondoka. Kabla haja Alex hajafikiwa na nguvu za Mungu, zitaanza kutembea nguvu za Mungu kwako kwanza. Kabla nguvu za Mungu hazijanishukia mimi leo, nguvu za Mungu zitaanza kukushukia wewe kwanza, kwa sababu umeamini Yesu mtenda miujiza anashuka ndani yako kwanza. Huyu mama hakumfuata Yesu, alimvizia Yesu. Kuna namna ya kutiming upako, kuna namna ya kutiming anointing. Ukijua leo hii Baba amesema kuna nguvu za Mungu, sio wewe umekuwa connected, ila mimi spiritually niko connected. Unasema kabla haujashuka kwake, I will touch the anointing. I love this woman. Anaenda kwa Yairo, lakini si atapita hapa. Sitaruhusu apite. Nitagusa sehemu ya vazi lake. Leo usiruhusu Yesu apite. Hii presence inayoisikia usiruhusu nikaondoka nayo mimi. Iguse na wewe. Iguse na wewe. Nitakapoanza kuruhusu kitu ambacho Mungu ameniambia niruhusu leo, hakikisha hii anointing unaigusa. Kuna damu zinakauka mwezi huu wa 7. Kuna mauti zinaondoka mwezi huu wa 7. Kuna vitu vinafufuka mwezi huu wa 7. Vilivyokufa kwa muda mrefu vinafufuka mwezi huu wa 7. Nisome mstari wa 52.
Biblia inasema, na watu wote walikuwa wakilia na kumwombelezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu.
Angalia, Biblia inasema watu wote walikuwa wakilia na kuomboleza. Mauti inapoingia kwenye uchumi wako, automatically kuna tabasamu linaondoka kwenye maisha yako. Wewe ukitaka kujua kama umezoea kupanda gari kila siku unaendesha, siku gari yako ipate hitilafu afu unapanda bajaji au ukapande daladala. Ama kama uzoea kupanda daladala hauna nauli, utembee kwa miguu. Bibi yangu inaniambia watu wote wakaomboleza wakilia. Alafu angalia Yesu alipofika akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Ujue ni rahisi ukasoma ukaacha, lakini ashumu baba yako amekufa, alafu kuna mtumishi tu anatokea Mungu anasema usilie mama, huyu amelala tu, hajafa mume wako. Unajua unaweza kama una bakuli pale la kunawia mikono ujiandae kwa ajili ya kula ukamtupia, ukasema huyu ana masiara. Lakini Yesu kuna kitu alichokuwa anaongea. Kuna lugha ambayo Yesu alikuwa anaiongea, wanadamu walishindwa kuielewa lugha ambayo anaiongea Yesu. Yesu anasema mimi ndiye uzima. Kwa hiyo kama amekufa, hiyo mauti, hiyo roho ya mauti ambayo imekaa juu yake, mimi na uwezo wa kuiondoa hiyo roho ya mauti, kwa sababu mimi ndiye uzima. Ninachokifanya, ninataka kubadilisha atmosphere katika ulimwengu wa roho mahali hapa. Ile roho ya mauti iliyotanda mahali hapa, nataka niipe taarifa kwamba roho ya mauti, wewe sio kitu chochote, ila naibadilisha kwamba huyu mtu amelala. Ninaanza kuactivate roho ya uzima katika hii atmosphere. Na huu mwezi wa 7, chochote ambacho kimekaa kama roho ya mauti kwako, I change the atmosphere. Kwenye kazi yako nabadilisha hiyo roho, haijafa, imelala.
Kwenye ndoa yako haijafa, imelala. Watoto wako hawajafa, wamelala. Miguu yako haijafa, imelala. Tumbo lako halijafa, limelala. Afya yako haijafa, imelala. I refuse the spirit of death. Ninaikataa roho ya mauti. Yesu alishindana na shetani kwa kinywa, kwa maneno. Anamwambia kama ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate. Yesu hakukubali, alimshinda kwa neno. Wanaposema mwakani biashara yako inakufa, refuse. Sema mwakani nitazidisha biashara zaidi. Wanaposema mwakani mkataba umeisha, utafukuzwa kazi, unasema I refuse, mkataba nitaongezewa mwakani. Kwenye kila mauti wewe weka uzima. Kwenye kila mauti tamka uhai. Yesu alitamka mara moja tu, amelala. Hakutaka kubishana nao. Ukishasema, ukiamini, usibishane, kaa kimya. Kwa sababu umesha activate ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaanza kufanyia kazi neno lililoliachia. Ujue wanadamu ni rahisi akakutana na mchawi, anamjua kabisa ni mchawi, akamwambia utaona usiku wa leo, ataondoka na hofu, hatolala huo usiku. Lakini akakutana na mchungaji akamwambia Bwana amekubariki. Akitoka dakika 5 amelisahau hilo neno. Ngoja nikwambie. Unakumbuka last week nilikwambia nini? Hakuna hata mmoja nikwambia nini. Lakini I'm sure una neno la bosi wako kukuambia na kufukuza kazi, unalo mpaka leo. Kwa nini? Adui anapiga sana makelele sikioni. Na kwa sababu adui umezungukwa na negative negative, hata likija positive haliwezi kukaa kwenye akili yako. Nikikwambia umebarikiwa, hauwezi kuamini umebarikiwa. Ni kwa sababu gani? Unawaza madeni ambayo umeacha asubuhi ya leo. Yesu anamwambia amelala. Angalia alichokifanya. Wakacheka sana. Wanachokicheka ni nini? Anachokiongea Yesu na uhalisia viendani. Yesu anatamka uzima wakati mtoto hapumui. Kumbe wanashindwa kujua uzima wa Yesu hauanzii mwilini, uzima wa Yesu unaanzia rohoni. Tunapotamka umebarikiwa, sio kwamba hapo hapo umebarikiwa. Tuna change the atmosphere katika ulimwengu wa roho, baraka zianze kuflow. Tunaondoa loki ambazo zinazuia baraka zako. Kwa hiyo automatically ukianza kukifanyia kazi, iko kitu kitatokea. Yesu aliposema amelala, sio kwamba mtoto alifufuka pale pale. Lakini kuna spirit ya mauti iliondoka kwa mtoto. Mwezi huu wa 7, tembea na hili neno, umeviamsha vilivyolala. Vimebarikiwa vilivyokuwa vimelala. Ni promotion imekaa siku nyingi. Mwezi wa 7 kuna taarifa njema itakayokuja kwenye maisha yako, kwa sababu ni mwezi wa ukamilisho. Biblia yangu inanisema hivi, wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Popote ambapo hakuna uzima, hakuna furaha, kuna kicheko kwa watu wanachokicheka kwa ajili yako. Ngoja nikwambie, haujawahi kuchekwa. Ngoja huyo mama akuache. Ngoja huyo baba afanye nini? Akuache. Ngoja biashara yako ifilisike. Ngoja watoto wako wawe mateja au wawe watu ambao hawafahamiki. Ndipo utajua kwamba kuna watu wanakucheka. Umshukuru Mungu ameficha vicheko vyao kwa sababu bado unatumaini ndani yako. Usiruhusu wanadamu kicheko chao kikaharibu furaha yako. Hata kama unapita katika moto, jua kwamba ninapita katika moto, lakini bado furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Alafu muda mwingine usikubali wanadamu waendeshe maisha yako, kubali Mungu aendeshe maisha yako. Ukilala njaa, usitake majirani wajue umelala njaa. Jifungie ndani yako, mshukuru Mungu. Mwambie Baba asante kwa sababu leo nimelala njaa. Kesho utanipa mkate wa kula. Baba asante kwa sababu sijafa, kwa sababu nimelalia maji. Kesho utanipa chakula. Toka nje, paka mafuta yako ya nazi vizuri. Chana nywele zako, piga pasi nguo yako. Ukija hapa hakuna mtu atakayejua kwamba umelalia mkate. Katika vitu ambavyo namshukuru Mungu, kuna kipindi nilikuwa niko nadhani sijui ni form 1, sijui form 2, sijui darasa la 7, sijui ngapi. Ilipita hali ya ajabu. Nilikuwa namhadisaga mke wangu. Nyumbani mnashindia bamia. Unajua bamia? Unajua bamia zile zinakatwa katwa zile. Unakula ugali mchana usiku, mchana usiku, mchana. Mkibadilisha mboga ni dagaa. Hiyo kipindi wote tunasoma private, alafu kazini baba ilitokea shida wakamweka pembeni. Muda mrefu sana. Yaani ndipo nilipojua kwamba maisha yanabadilika kwa sekunde.
Zile hali zote nzuri zikabadilika, maisha yakabadilika, akawa magumu sana. Lakini kuna kitu mamangu alikuwa ananifanya kabla hatujala, anatuita, tunakaa pamoja. Alafu anasema, Mungu asante hata kwa hiki ulichotupa siku ya leo. Ninalitukuza jina lako kwa sababu wanangu hawajafa. Wanangu watakuwa na afya kuliko watoto wao. Wanangu watanawiri kuliko watoto wao. Asante kwa sababu Mungu umeachia upendo katika familia yetu kama baba na mama na watoto. Na kesho Mungu utatupa tena mkate. Ash! That mother, yule mama alikuwa anaomba. Akiamka usiku anaomba kuanzia tunapoingia kulala mpaka asubuhi, haachi kuomba. Unaamka kwenda kujisaidia, unamkuta mama anaomba. Unasema labda atalala saa 8, halali, anaomba kwa ajili ya mume wake. Wako wapi wa mama wa namna hiyo katika kanisa? Wakati mauti imemfika mume wako, mama ulikuwa unafanya nini? Kuna muda baba hawezi kuomba, sio kwa sababu hatamani kuomba. Kuna muda baba hawezi kuomba kwa sababu ya mazingira yanayomsumbua kwenye maisha. Where are those people that they will stand with you? Wakati watu wanakucheka kwa sababu kuna mauti imeingia kwako, watu watakaosimama kuomba na wewe watakuwepo wapi? Ni maombi yangu mwezi huu wa 7, Mungu akakuinulie watu watakaokuombea katika situation unayopitia. Wakati mauti imeingia kwenye nyumba yako, watu wasione mauti, waone uzima bado upo kwenye nyumba yako. Hata kama moyo wako umeinama, bado watu waseme moyo wako haujainama, Mungu bado yuko pamoja na wewe. Kuna muda watu hawahitaji neno lingine ila neno la faraja. Kumwambia tu bado Mungu anakupenda na bado Mungu yuko pamoja na wewe. Hilo neno lina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ngoja nikwambie, wakati Yesu amefika katika nyumba ya Yairo, watu wote wanalia, hata wao walikuwa wanalia. Lakini angalia neno la faraja ya Yesu. Yesu anawaambia nini? Amelala tu usingizi. Hivi unadhani yule mama alifarijika kwa kiwango gani? Kwa sababu ya neno moja la Yesu. Mama hakusikiliza watu wanavyocheka, alilisikiliza neno la Yesu. Na wewe asubuhi ya leo kuna neno la Yesu nalokuambia, kazi yako imelala tu, biashara yako imelala tu. Muda wa kuamsha kazi yako ni leo, ni sasa. Chochote ambacho kilikuwa ni mauti. Sizungumzii vitu ambavyo ni vyepesi, nazungumzia mauti. Kitu ambacho kwako ulikuwa unakitamani miaka na miaka hakijawahi kutokea, andika sasa hivi, kwa sababu God is about to move na kuviamsha vilivyolala. Bibi yangu ananiambia wakamcheka sana, wakacheka sana, maana walijua kuwa amekwisha kufa. Alafu akamshika mkono akapaza sauti akisema, kijana inuka. Angalia, anasema alipobadilisha atmosphere hakuhangaika na watu kucheka, hakudili na watu. Yesu alikwenda kudili na situation. Unajua kuna watu wanakuja na baba, bosi wangu ananisumbua sana, tufanye nini tumwombee bosi wangu? No, unapoteza aina ya vitu unaotakiwa kupigana. Bosi wako hana mauti, mauti ipo kwenye kazi yako. Ukidili na bosi haujaiondoa mauti, mauti itaendelea kuwepo. Yesu ilikuwa ni rahisi kuanza kushughulika na wale watu kwa sababu wanamcheka, si ndio? Humwoni Yesu akijibu chochote. Yesu akaiendea mauti. Yesu akaiendea mauti. Alafu bibi yangu inaniambia hivi, akamshika mkono akapaza sauti yake. Manake Yesu hakutaka kushughulika na mtu ambaye sio mauti. Yesu anaitafuta mauti kwa sababu kucheka kwao utaweza kuzima kama utashughulika na mauti yako. Unasema mawifi hawakupendi, usishughulike na mawifi. Muombe Mungu kwa sababu ya mtoto. Mauti imewekwa kwenye tumbo lako, usishughulike na mawifi kwa sababu mawifi hawaishi. Mawifi wana watoto wao. Haya, umemwondoa wifi huyu amekufa, sasa umemwombea amekufa. Mtoto je? Mtoto wake? Mume wake? Hautamalizana na wanadamu. Wewe shughulika na mauti. Kicheko chao utakizima ukiondoa mauti kwenye tumbo lako. Wakiona katoto kanalia, waliokuwa wanakucheka ndio watakaokuletea zawadi. Ila Ukidili na vicheko vya watu, mauti inapata nafasi kuendelea kuua. Yesu akamfuata mtoto. Wanacheka, Yesu anaiendelea mauti. Ana focus kwenye mauti. Ana meditate kuhusu mauti. Hataki kupoteza muda. Wanasema hautaolewa, usifocus na maneno ya watu wanaosema umekuwa, umri umekwenda. Focus na mauti kwenye ndoa. Meditate kuhusu hiyo mauti. Wanasema utaishia cheo hiki hiki. Usisikilize maneno, focus. Biblia inasema Yesu akamwendea, akamshika mkono. Unadhani kulikuwa kuna mikono mingapi inapita kwa watu? Kulikuwa kuna mikono mingi, lakini Yesu alifocus na mtoto aliyelala kwenye kaburi. Akameditate kwamba lazima mtoto amke. Ili niweze kuzima vicheko vya watu, sitakiwi kuangalia wanachokisema, natakiwa kumwangalia mtoto aliyelala kwenye kaburi. Akasema mauti nimeshakufukuza. Kitu cha pili, lazima nimnyanyue. Lazima nifanye kitu kwa mtoto. Ukifukuza roho ya mauti kwenye kazi, kitu cha pili, anza kudili na tabia yako kazini. Anza kudili na utendaji wako kazini. Anza kudili na muonekano wako kazini. Kwa sababu roho imeondoka, sio kwamba ni kipindi cha kurelax, ni kipindi cha kushika mkono. Unaangalia, unasema huyu kaka amenikalia kimya mwaka mzima, lakini ndio mume wangu. Mauti kishaondoka, anza kujirekebisha kwake. Ulikuwa na kiburi, punguza hiyo ego. Nasema situmi message mpaka yeye atume. We, hawatumagi. Kila siku mimi tu. Yes, ni wewe, kwa sababu unajua vitu unayopigana. Usimnunie Yesu. Yesu akapeleka mkono. Kwani Yesu alishindwa kusema inuka? Tunaingia kwenye kazi. Bosi hataki kukuona. Kesho umemletea chocolate. Bosi, nimepita supermarket, nimeona hii chocolate mbili, moja ya kwako, moja ya kwangu. Ninapenda bosi unavyonitreat. Mungu akubariki sana. Yule yule aliandika barua ya wewe kuondolewa, leo hii unamletea zawadi. Kesho kutwa umeiona suti, unainunua suti nzuri, unajibana. Unamwambia bosi, nimeangalia kuna vikao natakiwa ukae vizuri. Hii suti itakubariki sana. Shika mkono. Hatuombi tukalala, tunaomba, tukimaliza kuomba tunaenda kwenye kaburi. Tunaweka mkono. Umeomba tena mara ya kwanza hamna majibu, mara ya pili hamna majibu, mara ya tatu unaenda. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja wiki iliyopita, anafuatilia malipo yake. Akasema, nimelipwa, sitaki kumtaja. Sema nimelipwa kidogo, lakini katika hii kidogo nimepanga budget. Ninaenda Mtwara, kuna kazi naifukuzia. Ninajua wale mabosi nao ni binadamu. Nitakachokifanya, kuna bosi namjua rafiki yangu sana, ananipa kazi nyingi, lakini safari hii ada ya mtoto wake mimi nitailipa. Umenielewa? Akasema ada mwaka huu nitafanya nini? Nikasema kwa nini mkuu unasema? Akaniambia kuna mauti nimeshaomba imeondolewa, lakini kuna kushika mkono iweze kunyanyuka. Akasema sio ongo. Nimeamua, hajai kuniomba, lakini naenda. Na kesho anasafiri. Akaenda anambia, baba, mtoto wako anasoma wapi? Naomba account namba yake. Akasema nitalipa ada. Akasema baada ya hapo utaona kama hiko kazi sijaipata. Utaona kama hiyo mauti haijafufuka. Ni kwa sababu gani? Tumepewa akili na ufahamu wa Roho Mtakatifu. Unamwombea bosi wako afu kila ukikutana korido unakimbia. Atajuaje Mungu ameiondoa mauti kwenye maisha yako? Hey, leo ukitoka hapa, yule bosi wako unajua kabisa ndiye anayekunyima safari. Kesho amka. Sawa? Mwambie bosi, ninataka nikakutoe lunch leo. Si amekutumia siku nyingi. Mwambie bosi, leo mchana lunch juu yangu. Naomba nikakutoe lunch. Katika huu mwaka kuna kitu Mungu amenisemesha. Ongea hayo maneno machache, uone moyo wa bosi utakavyobadilika. Huwezi kumtoa lunch, umefika ofisini kwake, meza ni chafu, chukua kitambaa futa, huku unamsalimia bosi. Umefika viatu vyake, mwambie bosi, naviomba viatu vyako, peleka kwa shoe shine, vipige blush, afu mrudishie. Mwambie bosi, umeng'aa, Mungu akubariki. Vitu vidogo umeshika. I'm telling you, after few months to come, The same boss, kwa sababu umeondoa mauti kwako kwanza, the same boss atabadilika tabia. Atabadilika tabia juu yako. Yesu akamshika mkono akapaza sauti akisema, kijana inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Hey. Kumbe kitendo cha kushika mkono, kuna kitu Yesu alikuwa anakifanya katika ulimwengu wa roho. Alikuwa ana transfer roho ya uzima iweze kwenda kwenye mauti. Kumbe tunapofanya hivi, hatufanyi kwa mwonekano wa kibinadamu. Tuna transfer roho ya uzima ndani yetu iweze kuingia kwa huyo boss. Yeye anaona chakula, kwetu sio chakula. Kwetu is a spirit moving. Yeye anaona tabasamu, kwetu sio tabasamu. There is a spirit moving. Yeye anaona nguo, kwako sio nguo. There is a spirit moving. Wewe kwambieni, wachawi they know this principle. Kwani maombi mangapi tumefanya vyakula ulivyolishwa kwenye harusi, vyakula, zawadi ulizopokea ambazo zina madhara nyuma yake. Wakati unaona ni zawadi, haikuwa zawadi, ilikuwa ni roho za mauti zinaingia kwako kupitia zawadi. Wakati walikuwa unaona ni chakula, ni soda, ni maji, hayakuwa chakula na soda na maji, kulikuwa kuna roho zinaingia. Hawa watu wamechukua principle kutoka mbinguni wakabadilisha. Kwa hiyo tunaposhika mkono, kuna roho tunazitoa kwetu, kwa sababu tunatembea na uzima ndani yetu. Tunaruhusu hizo roho ziweze kupita kwenda kwao. Yesu akasema, kijana amka. Roho ikamrejea. Manake roho ilikuwa haipo. Kwa hiyo chochote ambacho hakina roho, kuna roho nyingine inaingia ndani yake. Kuna roho ya mauti inaingia ndani yake. Chochote ambacho unakiona kimekufa kwako, jua katika hicho kitu kuna roho iliyotakiwa ifanye kazi ndani ya hicho kitu. Hiyo roho imeondoka na kuna roho nyingine ya mauti imepata nafasi ya kuingia. Kwa sababu tumeketishwa pamoja na Kristo. Tumeketishwa katika ulimwengu wa roho. Tulipoketishwa ni juu sana. Biblia inasema hakuna falme, hakuna sultani, hakuna mamlaka ya giza itakayoweza kutufikia. Alipoketi Kristo ndipo na mimi nimeketishwa. Kama Kristo ana roho ya uzima, hata mimi nina roho ya uzima. Nitaizungumzisha biashara yangu inuka, itainuka. Nitazungumzisha ndoa yangu inuka, itainuka. Nitaizungumzisha kazi yangu inuka, itainuka, kwa sababu roho ya uhai inarudi tena kwenye ile mauti. It was a simple prayer but with faith. Yalikuwa ni maombi machache yenye imani ndani yake. Yesu angekuwa na mashaka hivi atafufuka afufuki. Uje nikingekuja hawa jamaa watakukata mapanga. Kwa hiyo Yesu kianza kukimbia, angemwambia Petro, yule punda na farasi mmemweka tayari, asipofufuka. Ukiwa na mashaka hivyo hakitokei. Yesu hataki, Mungu hataki uwe na option. Mungu anataka option iwe moja tu yeye. Yaani usiwaze itawezekana ama haiwezekani. Ukiwaza tu hivyo haitokei. Unajua nikija kukuombea kwa mkono, nikiwa na mashaka, da huyu atafunguliwa afunguliwe huyu. Da Mungu hebu nisaidie hapa. Haitokei. Haitokei tena. Nikija kwako nasema nikikuwekea mkono unafunguka. Lazima ufunguke. Lazima kama kuna makorokocho ndani lazima yatoke. Sina option kwamba yatatoka au hayatoki. Namwachia nani? Mungu. Yesu hakuwa na option, lazima mtoto anyanyuke kwa sababu kuna roho na ililizi ndani yangu. Biblia inasema Mungu hukaa ndani yetu. Mungu hufanya kazi na wale awapendao. Nguvu ya Mungu iko ndani yako. Unapotamka kuna roho ya Mungu unaiactivate ndani yako, lazima kitokee. Tunasema unang'ang'ana, usiwe na option nyingine, ng'ang'ana mpaka mtoto anyanyuke. Umeomba mara ya kwanza hajanyanyuka, omba mara ya pili. Umeomba mara ya pili hajanyanyuka, omba mara ya tatu. Umeomba mara ya tatu hajanyanyuka, omba mara ya nne, mpaka mauti iachie. Bibi yangu anasema, akamwambia kijana nyanyuka, mara roho ikamrudia. Manake roho iliondoka. Roho iliondoka. Popote ambapo kuna mauti unapita nayo, Kumbuka kwamba kuna roho imeondoka, lakini una kazi ya kuirudisha hiyo roho irudi sehemu yake.